Na serikali ya kaunti ya Bungoma imetangaza kujitolea kwake kuimarisha kilimo kwa ajili ya usalama wa chakula. Akizungumza katika eneo la Kimilili wakati wa kuzindua rasmi matrekta mawili ambayo yamefadhiliwa na shirika la kimataifa la kilimo na uzalishaji vyakula FAO, naibu gavana wa kaunti hiyo Jennifer Mbatiany amesema kuwa mradi huo unanuia kuwanufaisha wakulima zaidi kutoka maeneo bunge yote tisa. Aidha, Mbatiany ambaye alikuwa ameandamana na waziri wa kilimo kaunti ya Bungoma Monica Fedha ameongeza kuwa kuimarishwa kwa mbinu za ukulima ndio njia pekee ya kuwalinda wananchi dhidi ya baa la njaa. Vilevile, mkurugenzi mkuu wa FAO nchini Kenya Kala Mukavi ameongeza kuwa wataendelea kushirikiana na serikali za kaunti nchini ili kukuza kilimo biashara.
This time round we want partners who are serious. We want partners whom we can see their work. And I want to admit here today that FAO, you have done us proud, because the work that you have done in this community, in this group, in the lives of our farmers, it's something that sells itself. It can be seen. All of us, we have seen it, and we are so grateful, and we are hoping for more and more partnership in the future. As a county government, this time round, we are so lucky because we have a governor who is really a leader and he has his people at heart. He has opened his hands to receive all partners. And I want to appreciate the work that you have done today. We are launching the tractors.
So this is things that we really want to continue doing together, because we know that in that way we will really ensure the sustainability and ensure that, of course, this world is free from hunger. This is our main objective.